Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Mimi naitwa Filipina Labia, ni mkurugenzi wa shirika la Faraja, lakini mimi ni mchechemuaji mkubwa sana wa jamii katika masuala mbalimbali, naelimisha, na kama alivyosema kaka, ni mzoefu kidogo kwa sababu tumeshiriki mambo mengi hata katika michakato mbalimbali ya katiba, sio kuiandaa, lakini tumeshiriki kutoa maoni. Tukaja kuona kwamba hivi vitu vipo ngazi hizi tu, wale wananchi wa chini ambao hata ukiwapelekea katiba wanaweza wakaona ni kitu kigeni. Kwa hiyo nakuja moja kwa moja kama tunavyoona kwamba hata huu uongozi, uchaguzi unaokuja, sidhani kama wananchi watakuwa wameshirikishwa vizuri kujua katiba na sheria inasemaje kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa. Na hao watu wa viongozi wa mitaa ndio watu ambao tunadili nao kila siku. Kwa hiyo sasa nakuja moja kwa moja kwamba katiba ina umuhimu wa kupata, yani wananchi wanatakiwa wapate uwazi, ule uwazi kwamba katiba mpya tunaihitaji kwa kweli. Na mimi nasema tu moja kwa moja kwamba kwanza hata sisi wanawake bado haijatuweka wazi katiba, mapendekezo ya katiba iliyopendekezwa haijatuweka wazi wanawake katika swala la ardhi, katika swala gani. Kwa hiyo tuna umuhimu, bado tunahitaji katiba mpya. Lakini napenda tu pia kutoa kitu ambacho huwa kinakikuta na kinatukuta. Wanawake tunaogopa hata kugombea, kwa sababu unapotaka kugombea ukishapita wanasema wewe ukapitishwa. Kwa hiyo katiba bado haijatuweka vizuri wanawake kwa kweli. Kwa hiyo alivyouliza swali kaka, mimi kwa maoni yangu, yani na jinsi tunavyohitaji, bado kabisa tunahitaji katiba mpya na elimu ifike kwa jamii. Sasa tutashirikiana vipi ili tuweze kuifikisha kwenye kituo? Elimu ya uraia ambayo inafundishwa mashuleni na mitaala yetu, sidhani kama imeingiza hili swala vizuri. Ninakuja hapo hapo alivyosema kaka, kuna ile elimu ambayo mwananchi anatakiwa aipate kwa njia ya taarifa. Mwananchi wa kawaida wa kijijini anaweza kawa hana hata smart ambayo inaweza kumsaidia kupata taarifa. Gazeti halifiki. Katiba kama hizi ambazo zilipendekezwa, hata ukienda kijijini sidhani kama utapata hata moja hivi, kwamba mwananchi anajua kwamba hiki kilifanyika na asome, kwa sababu ni Kiswahili, ajue kwamba mapungufu gani. Kwa hiyo mpaka leo tangu tuanze mchakato huu ni miaka mingi, lakini ukienda kijiji, kwa mfano uende Handa kule Chemba kule, sidhani kama unapata hiki kitu, hata hichi ambacho mmetupa. Kwa hiyo kuna uhitaji. NGO au mashirika yasiyo ya kiserikali huwa yanapata ruzuku kwa ajili ya kutoa elimu ya uraia ili watu waweze kufanya uchaguzi vizuri, lakini unakuta elimu hiyo haifiki ngazi za chini. Watu wanaweza wakawa wametoa elimu kwenye kata za Chamwino wapi wapi hapa, wale wa chini kule watafikiwaje? Kwa hiyo kuna umuhimu sana kutembea, ikiwezekana timu kama hivi kwenda kutoa elimu ya uraia ili watu waweze kujua mchakato wa katiba unaendaje, ni haki yangu kuchaguliwa au.
Jina naitwa Suzana James, ni mhitimu kutoka Chuo Kikuu cha St. John. Naona katika mchakato mpya wa katiba, naona kuna umuhimu wa kuelimishwa kwa jamii, kwa sababu tukiangalia katika uchaguzi, swala la uchaguzi, tukiangalia kabisa upande wa vijijini, watu wengi ambao wanatakiwa kupiga kura, wale wa vijijini huwa hawashiriki kwa kiasi kikubwa. Unaona kwamba wale wanaoshiriki katika kupiga kura wanakuwa ni wale wa mjini kwa asilimia kubwa. Lakini nilikuwa na kwa katiba hii mpya ambayo inapendekezwa, inahitajika watu wale wa vijijini waweze kupewa au kuelezwa umuhimu wa kupiga kura ili kuchagua viongozi ambao wanaweza kuwasaidia katika kutatua matatizo yao. Kwa hiyo tunaona kwamba baadhi ya watu waliopo kijijini hawajui thamani au hawawezi kupiga kura kwa sababu hawajui ile thamani ya kura yake kumchagua yule kiongozi aliye bora ili aweze kumsaidia katika kutatua matatizo yake ya baadaye.
Katika swala zima la uchaguzi, uchaguzi ambao unafanyika tuseme kwa Tanzania kwa kipindi kuanzia tuseme naweza nikasema ni mapokeo sasa ambayo tuliyapokea kutoka kwa wakoloni, wale viongozi wa kikoloni ambao walikuwa wanatutawala, ambao walikuja kutukabidhi sisi Tanganyika, tukaja kuungana na Zanzibar, wale Waingereza walikuja kutukabidhi sisi uhuru. Yale mapokeo tuliyopokea ndio tumekuja nayo mpaka leo hii, kwamba kiongozi alikuwa ni anatoka katika tabaka fulani na viongozi wote wanafuata ule mlolongo. Ina maana gani? Kwamba hakuna usawa, hakuna haki katika swala zima la uchaguzi. Hii yote inapelekewa na nini? Na hii katiba ambayo tulikuja kuikopi 1977 kipindi cha Mwalimu Nyerere.